Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Hii iliyokuja ni matokeo sasa ya ushirikiano mzuri uliopo kati ya nchi ya Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa China. Matokeo ya ushirikiano na diplomasia iliyoimarika ndio iliyokuja kuzalisha ujio wa wageni hawa tulionao leo. Ni matibabu haya yatatolewa bure kwa watu wote ambao watafika kwenye maeneo haya, na pale ambapo itahitajika kupewa rufaa ya namna yoyote ile, basi watakupa maelekezo madaktari wenyewe. Lakini meli hii iko full equipped with everything. Humo ndani pia kuna vifaa vya kupima masuala ya moyo, kuna vifaa vya kufanya operation with the distance ya kilomita 1000. Kifaa kinawekwa hapa, control anakuwa hapa, lakini mgonjwa anaweza kuwa Mbeya na akafanya operation. Hizo sasa ni installations ambazo ziko huku ndani, ni kama robot na madaktari watatueleza vizuri, lakini ni teknolojia ya juu sana. Ni wajibu wetu wa Dar es Salaam kwanza kutumia fursa hii, lakini jambo la pili na wajibu wetu kuwakarimu na kuwakaribisha wageni ambao wametoka mbali, kwa sababu Dar es Salaam na Tanzania is a piece of land, ni eneo la amani, na kama ni eneo la amani ndio maana leo wamekuja hapa. Mwisho kabisa, ukiangalia meli hii ni kubwa sana, inaweza kuwa inazidi mita zisizopungua 260, na yale maboresho tuliyoyaongea awali kati ya ushirikiano wa Tanzania na DP World ni pamoja na kuzitanua guts ili ziwe na uwezo wa kuhimili kuchukua meli ya zaidi ya mita 300. Maana yake mnaweza mkaelewa sasa nini maana ya mita 300. Kwa maana kwamba meli ikiwa na chini ya mita 300 awali ndio ilikuwa na uwezo wa ku land au ilikuwa na uwezo wa kupiga nanga hapa. Ya zaidi ya mita 300 ilikuwa hatuna gati hizo. Sasa ushirikiano huo maana yake unakwenda kufungua zaidi nchi kwa kukaribisha meli kubwa zaidi za kisasa ambazo zinaweza kazi zimebeba mizigo au mambo kama haya, ili Watanzania waweze kupata faida kubwa. Hilo kutakuwa pia kuna jopo jingine pia la madaktari ambalo litazunguka kwenye baadhi ya hospitali kama nilivyotoa ratiba kutoka tarehe 18 kama ile nilivyoeleza mpaka tarehe 23. Jopo hilo la madaktari watakuwa ni wale madaktari wanajeshi kutoka Jeshi la Ukombozi China kwa kusaidiana na Jeshi la Wananchi Tanzania kwenye baadhi ya hospitali kama ambavyo nilitaja na kwa ratiba niliyoitaja kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 23. Pamoja na hilo, tumeandaa utaratibu maalumu kwa wale viongozi wa kiserikali na viongozi wa vyama vya kisiasa pamoja pia na viongozi wa dini kupata pia matibabu yao kwa namna ambayo itakuwa is more private, ili angalau kwa sababu wanaweza kuwa na majukumu mengine mengi.
Ni mkuu wa huduma za tiba jeshini. Ujio wa meli hii kubwa toka jeshi la China ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu la wananchi wa Tanzania na miaka 60 ya urafiki wetu baina ya jeshi letu na jeshi la ukombozi la watu wa China. Huduma zitakazotolewa katika meli hii, hususan baada ya kuitembelea, meli ni kubwa, ina vyumba vya upasuaji karibu 8, ina CT scan moja, ina basic diagnostic equipment zote zinazohitajika. Kwa hiyo nina imani maradhi yote ya kawaida yanaweza kupatiwa.
Zenj TV.